Sawa, tunao baadhi ya wasikilizaji wetu ambao wataungana nasi hapa, na mimi nitakuja kupitia komenti zao hapo YouTube. Wewe cha kufanya niandikie komenti yako, alafu mimi nitakuja kupita nazo asubuhi ya leo ndani ya Spana ya Kwanza. Tunaanza na kikosi cha Young Africans ambapo kimetua nchini jana usiku ama usiku wa kuamkia leo, kikitokea nchini Malawi walivyokuwa kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Silver Strikers. Uliona klipu ile Yanga wakiwasili, nimeona basi la Simba limekaa nyuma kidogo, then basi la Yanga likaja kwa mbele kama kuwa na overtake hivi. Sawa, kabla ya kuondoka nchini humo, kikosi hicho kilifanya mazoezi ya kuweka sawa miili ya wachezaji kuelekea mchezo wa marudiano utakaopigwa Jumamosi hii. Katikati ya tizi hilo, meneja wa habari na mawasiliano Young Africans Ali Kamwe anatoa ujumbe kwa mashabiki wa timu hiyo akiwaeleza kwamba wachague moja, ama kukaa nyumbani timu ishie hatua za awali, ama waje dimbani timu ifuzu hatua ya makundi. Hatari hiyo. Ameweka wazi yani.
Ametumia ukali kidogo.
Amekuwa mkweli. Ukali au ni ukweli? Nifafanulie hapo.
Naona kama amekuwa mkali hivi.
No, so ukweli. So kama amenyosha maneno.
Amenyosha, lakini kuna namna ametumia lugha fulani ngumu. Haya.
Ali Kamwe huyu hapa ndani ya Bao la Asubuhi akiwaambia mashabiki wachague moja.
Jumamosi ni zaidi ya dakika 90 za kawaida, ni zaidi ya mchezo tu wa football ambao unaweza kuimagine. Jumamosi ni mechi ya kufuzu, mechi ya kwenda kuipambania Young Africans Sports Club, mechi ya kwenda kuipambania timu yetu, kwenda kupambania furaha zetu, tuipeleke timu yetu kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu. Naamini kabisa bila shaka yoyote, tukiweka dhamira ya umoja, tukaweka nguvu, tukaweka sala na tukaja kwa wingi tukatoa sauti zetu Benjamin Mkapa, hawa wanaume unaoona wakifanya mazoezi hapa wanao uwezo wa 100% kutupeleka kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu. Tumeteleza hapa Lilongwe Malawi, lakini bado hatujaanguka. Historia haiwezi kutukumbuka kwa kufungwa mchezo wa kwanza. Historia itatukumbuka kwa mawili tu yanayokwenda kutokea Benjamin Mkapa. Ni either tuende kwa wingi tukaisupport timu yetu, tudumbukie hatua ya makundi, au tubakie nyumbani tuiache timu yetu tukatolewe kwenye hatua za awali. Niwaombe wanachama wenzangu, wanayanga wenzangu, hili ni jambo letu, linatuhusu sisi, na tuungane kwa pamoja kwenda Benjamin Mkapa kulifanya, tuhakikishe tunaipambania timu yetu inakwenda kwenye hatua ya makundi.
Yes, huyo ni Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans akizungumza. Na nadhani sasa umemsikia alichokisema mara baada ya kurejea sahihi.
Yuko sahihi kwa kile ambacho amekisema. Cha kwanza ni kuambia mashabiki historia haito wakumbuka wao kwa kufungwa mchezo wa kwanza, lakini kihistoria wanakwenda kuibadilisha au historia itakuwa na maana kubwa zaidi pale ambapo watakwenda kushinda kwenye mchezo wao wa marejeano. Na ameelezea umuhimu wa mchezo wa marejeano. Ni mchezo ambao Yanga wanatakiwa kushinda ili waende kwenye hatua inayofuata, kwa sababu tayari mpinzani wao mechi yake ya kwanza kashinda nyumbani. Kwa hiyo yeye hapa anachokuja anahakikisha ashinde au atoke sare ili aende kwenye hatua inayofuata ya makundi. Ili Yanga yeye aweze kufanikiwa kwenda makundi, basi anatakiwa kupata matokeo ya ushindi, tena ushindi wa magoli mawili kuendelea. Akishinda 2-1 basi bado Silver Strikers anapita. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Yanga wanatakiwa, mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuisupport team. Lakini mimi namuelewa zaidi Ali Kamwe kwa namna ambavyo ameelezea umuhimu wa mchezo huo na namna ambavyo kila pande inatakiwa kuwajibika, wachezaji uwanjani, lakini pia hata mashabiki ambao wanatakiwa kuja uwanjani kuisupport team. Na amewaomba wanachama na mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani siku ya Jumamosi kuisupport team, kwa sababu ni mchezo muhimu ambao unakwenda kama watapata matokeo mazuri basi wanakwenda kuingia kwenye hatua ya makundi.
Sawa. Chisano, nadhani ulitazama dakika 90 za Young Africa, wana majukumu gani ya kufanya? Special kwa kocha ambaye sasa amepewa mikoba ya kukinoa kikosi hicho. Young Africans wana majukumu gani kuhakikisha kwamba wanaondoka katika Hatua inayofuata kwenda hatua ya makundi ama wanafunzi kwenda hatua ya makundi.
Kazi walionao ni kuhakikisha timu inafuzu. Sasa timu inafuzu vipi? Ni lazima timu icheze vizuri. Yanga walicheza vibaya sana kwenye mechi iliyopita ya kwanza dhidi ya Silver Strikers. Ukiangalia namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza, ilikuwa haireflect kama ni wachezaji wa timu kubwa. Ukiangalia wachezaji wa Yanga walivyocheza mechi iliyopita, ilikuwa haireflect kwamba kuna kitu wanakitafuta. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza mechi iliyopita dhidi ya Silver Strikers, wachezaji wa Yanga walikuwa huoni kama wana reflect ndio timu iliyotoka kushinda goli 5 kwenye mechi mbili za mwisho za ligi ya mabingwa. Kwangu mimi, of course, mwalimu inawezekana alikuwa na mambo yake, lakini wachezaji waliiangusha timu big time kwa sababu ili ushinde mechi za aina kama ile dhidi ya Silver Strikers unahitaji kucheza mechi kikubwa, ucheze mechi kama timu kubwa kweli. Haiwezekani katika hali ya kawaida huko kwenye mechi ya kimashindano alafu wachezaji wanakuwa hawajitumi, hawajibiki. Wachezaji wa Young Africans ili washinde mechi inayokuja kwa margin ya kuanzia goli 2-0 na kuendelea ili waweze kufuzu kwenda hatua makundi, wachezaji wao wanatakiwa kujua wako uwanjani wanawajibika, na wanatakiwa wachezaji wajue na waambiwe ukweli kwamba Young Africans haina mafanikio kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza kuandika historia kwenye klabu, basi ni hawa ambao wako sasa hivi, wachezaji wa Young Africans. Wao wanaweza kuambiwa wana uwezekano wa kutengeneza historia ya kwao. Miaka miwili iliyopita Young Africans walicheza fainali ya kombe la shirikisho na wakapoteza kwa maana ya kanuni, licha ya kwamba goli zilikuwa zinasoma 2-2 dhidi ya klabu ya USM Alger. Sasa hivi wachezaji wa Yanga wanatakiwa waambiwe wale wenzenu watakumbukwa waliokuwepo kipindi kile na baadhi yao ambao wako mpaka sasa, historia na heshima kubwa walioipata baada ya kuifikisha Yanga fainali kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho. The same kwa sasa hivi wachezaji wanatakiwa waambiwe ukweli, wanatakiwa kuhamasika wenyewe kuhakikisha timu inafanya vizuri kwa sababu haina mafanikio kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo wanalazimika wachezaji kutafuta namna ya kuitengenezea heshima klabu, lakini wao pia, kwa sababu kama timu itaenda kufanya vizuri msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, manake klabu itawakumbuka wachezaji hao kwamba ndo walitengeneza hiyo historia. Kwa hiyo hilo kwangu mimi, nje ya uwanja wachezaji wanatakiwa kupewa message ya moja kwa moja, wala sio issue tu ya mashabiki kwenda uwanjani, lakini mimi kwangu naamini wachezaji wenyewe wanatakiwa wawajibike na haya mafanikio ambayo wengine wameyaishi kwenye miaka mitatu iliyopita, miaka minne, wengine wasibweteke kwa sababu ya yale mafanikio waliyopata hapa ndani, lakini hata wachezaji walioingia, legacy ambayo wengine waliwahi kuiacha kufikisha timu kwenye fainali ya kombe la shirikisho haiwahusu kabisa. Wao wanatakiwa kutengeneza historia ya kwao kwenye klabu. Kwa hiyo kwangu mimi klabu ya Young Africans ili iweze kufanikiwa kwenda hatua makundi, kiacha na mambo ya kiufundi na kimbinu, lakini cha kwanza lazima message wachezaji wapewe kwamba wanatakiwa kuhakikisha timu inaingia hatua makundi kutokana na wao kuwajibika effectively kwenye mechi kama hiyo ya kimaamuzi.
Sawa. Baada ya kumsikiliza Ally Kamwe na kauli yake kwamba hapa inahitaji support kubwa kutoka kwa mashabiki ili waweze kuwa pamoja kwenye hili.
Sikuwa Malawi, lakini nilikuwa nasikia ambience za mashabiki wa timu ya Silver Strikers. Sio timu yenye mashabiki wengi kama Nyasa Big Bullet, lakini nilikuwa nasikia namna ambavyo walikuwa wanaanikiza kwenye runinga, sauti yao ilikuwa kubwa, namna ambavyo walikuwa wanaishangilia timu yao. Kwa hiyo hata mashabiki wa Young Africans wanatakiwa wajue jukumu lao la msingi kabisa ni kuishangilia timu yao, kuiunga mkono. Kuiunga mkono kuna namna nyingi, kuna kulipa hizo ada za wanachama, lakini sasa hivi tunalolizungumzia la muhimu ni mashabiki kwenda uwanjani kuwaongezea hamasa wachezaji, kwa sababu haijawahi kutokea ikawa rahisi kwa timu ikiwa nyumbani ikapata matokeo bila kuwa na mashabiki. Huwa mnapokuwa mpo nyumbani alafu mashabiki wako wachache au hakuna, mnakuwa mnacheza mnapata ka feeling kama na nyinyi mko ugenini vile, regardless kwamba mko kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi ukimsikia Ally Kamwe anazungumzia kuhusiana na mashabiki kwenda kwa wingi uwanjani, tafsiri yake wanaihitaji support ya hamasa kutoka kwa mashabiki. Ukiona kundi kubwa la watu wanaoishabikia Yanga wako kwenye uwanja siku ya mechi, Tafsiri yake ya kwanza, message inayoenda kwa wachezaji, wanaamini ule umati wote utakaokuwa umekusanyika pale unawadai, na namna pekee ya kuwalipa deni lao ni wao kuwapa matokeo mazuri ya kuhakikisha timu yao inaingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi Ally Kamwe anapozungumzia swala la mashabiki kwenda uwanjani, kwangu mimi naona halina ubaya, isipokuwa mashabiki wanatakiwa wajue miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wachezaji wa Yanga wawajibike sana uwanjani ni wao wanapojitokeza kwa wingi uwanjani. Inaweza kuwafanya wachezaji wa feel kwamba wana deni kubwa na haitakuwa vizuri kwenda kuwaangusha watu wengi watakaokuwa wamejitokeza uwanjani. Tafsiri yake wachezaji watataka kuwaonyesha mashabiki kwamba tulipoteza Malawi ni sehemu ya mchezo, lakini tunao uwezo wa kuleta furaha kwenye nyuso zenu tukiwa nyumbani. Na unajua deni ambalo wachezaji watakuwa wanalifikiria ni kwamba kwenye umati wa watu wengi watakaoenda uwanja wa Taifa kuangalia mechi yao, sio wote ama sio hata 50% wana vipato vinavyolingana na wao. Kwa hiyo watagundua wachezaji kuna mashabiki wamekuja hapa uwanjani kwa sababu tu ya mapenzi na timu yao, mapenzi na mchezo wa mpira wa miguu, lakini uhalisia baada ya dakika 90 mtaani huko na maisha magumu. Kwa hiyo namna pekee sisi kuwapa faraja hata wanapokuwa mtaani ni kuhakikisha sisi tunawapa matokeo. Haileti picha nzuri na haitopendeza mashabiki wa Yanga ambao hali zao ni za chini na wamejitokeza kwenda uwanjani alafu wanarudi mtaani watu wanawadhihaki, wanawatania kutokana na timu yao imeshindwa kufuzu kwenda hatua makundi. Kwa hiyo namna pekee wachezaji wa Young Africans wanaweza kuhakikisha furaha inadumu kwenye nyuso za mashabiki wa Yanga hata huko mtaani ni kuhakikisha wanawapa matokeo. Niliwahi kuona siku moja Pepo alikuwa anazungumza na wachezaji wake akawaambia wakati wa mapumziko, nafikiri ni kawaida mashabiki wameacha kulipia hita zao, wamelipia nauli, wamekuja kuwatazama, wamelipa viingilio, alafu mna perform vibaya. Do you think that is normal? Wachezaji ile inawaingia kichwani kwamba namna pekee ya kuwafariji hawa watu ambao wengine watasafiri kutoka mikoani kuja kuitazama Yanga siku hiyo, wengine watasafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kuitazama. Namna pekee ya kuwarejeshea furaha na tabasamu kwenye safari yao, wasahau machungu waliopitia, ni kuhakikisha tu timu imeingia hatua makundi na si vinginevyo. Kwa hiyo mashabiki wana sehemu yao kubwa sana ya kuwafanya wachezaji wa Yanga wahamasike kufanya vizuri kwenye mechi ya marejano dhidi ya Silver Strikers.
Sawa, saa 12 dakika 58 kwa majira ya Afrika Mashariki. Mimi naitwa Irene Kilango Odi Chisano pamoja na Nashon Mwambande tukikupa story mbalimbali. Spani ya kwanza inaishia namna hii, tunaenda kwenye kampa kampa tena. Na wakati tunaenda kwenye kampa kampa tena, usisahau hapa kuna maokoto. Nashon, tunatoa fedha muda.
Unapata shilingi 7,000.
Okay.
Alafu kuna safari 25 kwa wiki Unapata 10,000, alafu safari 35 Unapata 20,000.
Unapata 10,000. Unapata 20,000. Na unachagua credit
iwe au ubadilishe hiyo hela ya kawaida,
uchomoe ukafanyie mambo mengine.
Ukafanyie mambo mengine. Kwa hiyo kiukweli wamerahisisha sana maisha.
Unasubiri nini? Pakua app ya Farasi pale Play Store ama App Store uweze kufurahia ofa hizi kabambe. Na ukipanda basi pale unaweza katupigia kapicha kidogo, katutagi pale. Hata mimi Nashon ukatuambia niko kwenye usafiri bwana wa farasi.
wa Na ndio habari ya mjini sasa hivi.
Ndio habari ya mjini.
Vijana wote wanatumia au wajanja wote wanatumia farasi.
Wajanja wote wako humu ya. Unataka kumsafirisha mtu unampakiza farasi.
Kabisa.
No more kutoa nauli ukiwa Dar es Salaam. Juzi bwana nilishambuliwa na kina dada kwa sababu sikuwatetea. Na nikasema kuanzia leo basi mnitoe wakina kaka, nitakuwa upande wa wakina dada. Nilitetea kitu fulani kuhusu hela sijui. Kwa kweli nilikuta DM kumejaa. Wakina dada waliniattack sana na Nimewasaliti.
kwamba umewasaliti.
Na nikasema kuanzia leo basi hata ili la nauli tulifikirie. Zile credit inabidi umdownloadie dada app ya Farasi kwa sababu sina mizunguko yake mingine ambayo wewe haikuhusu. Si ndio?
Hiyo iko wazi.
Kwa hiyo wewe mdownloadie app ya Farasi kwenye simu yake, mpe hela. Mpe hata 100,000 ya kuanzia nauli zake za hapa Dar es Salaam. Sawa, tumeelewana? Tuko pamoja.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Kampa kampa tena hii hapa na tuko na wewe kupitia Farasi Mali.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Yes, tupo kwenye Kampa Kampa tena, ni saa 1:05 kwa majira ya Afrika Mashariki, na nikwambie tu hapa kwenye Kampa Kampa tena tumeanza kupasiana pasi inatua moja kwa moja kwenye mjadala wetu wa leo, na tunayo ama tunao mjadala ambao tungetamani na wewe unaitutazama muda huu kupitia pale YouTube ama unatusikiliza kupitia frequency mbalimbali, tuandikie maoni. Unaweza kuniandikia hapo Instagram kwenye Irene Kilango 09 na mimi nikaja nikasoma hapa na kutoa kile ambacho unakizungumzia. Tutazame safari ya makocha ambao wamewahi kupita Yanga tangu ujio wa Nabi 2021 hivi nafikiri au 2022 kitu kama hicho, mpaka kuondoka kwa Romain Folz juzi. Yanga wanapaswa kuwa na kocha wa aina gani kwa sasa, na safari ya makocha wao nini ambacho kimekuja kuwafikisha hapa walipofika? Unaona walipita kwenye mafanikio kadhaa. Na unajua ukianza vizuri wanasema mguu wa kutoka sijui nini kwa Kiswahili. Kitu fulani hivi, kama ukianza vizuri basi hatima ya kumaliza vizuri ipo. So ama ya kuendelea vizuri ipo. Lakini kwa Yanga imekuwa tofauti. Wamekuja kuokota sio dodo ili sasa chini ya mnazi.
Unajua Nabi ndo ambaye alianza kuijenga hii timu ambayo mwisho wa siku ilikuja kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Na nakumbuka ubingwa wao wa kwanza wanachukua kipindi hicho kulikuwa na kina Dickson Ambundo, kina Kibwana Shomari, lakini Mayele mwenyewe alikuwepo, ya kina kwa hiyo utagundua kwamba project haijaanza hapa leo, imeanza way back huko.
Crispin Ngushi sijui.
Na nakumbuka msimu wa kwanza wa Nabi ndo ambaye alifungwa fainali kule Kigoma na Simba ule msimu wa 2020-21. Nabi aliingiaga mwishoni na hakuanza na timu mwanzoni. Lakini msimu wa 21-22 ndio msimu ambao Nabi yeye ndo alianza nao mwanzoni, na hapo ndio mambo ambapo yalianza kubadilika. Ukiangalia kwa staili yake ya uchezaji, timu inamiliki mpira lakini inashambulia, inatengeneza nafasi kupitia pembeni kipindi cha kina Joyce Lomalisa, lakini walikuwepo kina Juma Shaban katika maeneo ya mafullback, wachezaji ambao walikuwa wanasaidiwa au wanawasaidia kina Moloko, kina Kisinda kutengeneza nafasi kupitia pembeni. Lakini Nabi alivyoendelea na timu, baadaye Nabi alikuja akaondoka. Alivyoondoka akaja Miguel Gamondi. Gamondi ambaye hakubadilika sana kwa kile ambacho Nabi alikuwa amekianzisha. Possession iliendelea kwa timu na kutengeneza nafasi kupitia kwa mafullback, lakini kwa Gamondi ambacho kikubwa kiliongezeka, naona ni namna ambavyo alifanya timu icheze zaidi kwenye kuanzia katika eneo la katikati. Alikuwa anajaza viungo wengi ambao walikuwa wanatengeneza pia nafasi. Kama utakumbuka kuna mechi ambazo unamuona Maxi Mpia Nzengeli, unamuona Aziz Ki, unamuona Pacome. Ni wachezaji ambao wanapita sana katikati. Kimfumo unaona wanatokea pembeni, lakini mara nyingi wana operate sana katikati. Alafu bado wale mafullback wanapita sana pembeni kutengeneza nafasi za kufunga. Kuna msimu ambao mfungaji bora wa klabu alikuwa ni Aziz Ki ambaye yeye hakuwa kama namba 9, alikuwa ni mshambuliaji ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye anatakiwa kutengeneza nafasi pamoja na yeye kufunga. Kwa hiyo utagundua kwamba ile ya Nabi ilikuwa inategemea sana mafullback na mawinga kutengeneza nafasi.
Okay.
Na kipindi hicho striker wao alikuwa ni Fiston Mayele, lakini kuna kipindi alikuwepo Musonda na timu ilikuwa inaendelea kufanya vizuri. Lakini baadaye timu inabadilika, inaanza kutumia sana viungo, possession inaongezeka, lakini mafullback na wao bado wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa msingi wa timu ulikuwa ni uimara katika eneo la kiungo, Lakini eneo la possession, umiliki wa mpira pamoja na kutengeneza nafasi kwa kupitia maeneo ya flanks pembeni. Baadaye anakuja mwalimu Gamondi anakuja anaondoka, anakuja Saidi Ramovic ambaye yeye alikuwa haamini kwenye possession. Anacheza direct football, timu inapiga pasi 2-3 iko kwenye lango la mpinzani, mfumo ambao ulianza kuwa mgumu kwa wachezaji. Lakini bahati nzuri kwa klabu ilikuwa ni kwamba mwalimu mwenyewe alikuwa amepata ofa nyingine, akaondoka zake akaenda zake Algeria, CR Belouizdad. Baadaye anakuja mwalimu Hamdi ambaye naye hakutofautiana sana na wale walimu wa mwanzo ambao walikaa muda mrefu kwenye club, Miguel Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi. Lakini namna ambavyo timu ina operate, kuna mechi ambazo unamuona Chama yuko ndani, lakini pia Aziz Ki yuko ndani, Pacome unamkuta yuko ndani. Bado timu inaendelea kumiliki mpira, lakini pia wanatengeneza nafasi kupitia pembeni. Sasa msimu huu Yanga wakamtafuta mwalimu ambaye alikuwa haendani na ule mfumo ambao ulikuwa umeachwa na makocha walikuwepo kwa muda mrefu, jambo ambalo lilikuwa linafanya wachezaji wa struggle kucope na mfumo, lakini pia timu inapata matokeo ila mashabiki wanaona kama timu ina haichezi vizuri. Kwa hiyo hiyo ni kama ndo historia fupi kwa Yanga tangu 2021-22 mpaka sasa hivi ambapo tupo na kocha ambaye tayari wamemfuta kazi. Sasa umeniuliza ni kocha gani ambaye wanatakiwa kumtafuta. Mimi na cha kwanza wanatakiwa watafute mwalimu ambaye ni mshindi tayari, mwalimu ambaye ni bingwa, mwalimu ambaye tayari kwenye CV yake kuna medali, tayari kwenye CV yake kuna makombe, na kama hakuna makombe basi awe tayari mwalimu ambaye amefika kwenye hatua kubwa, amefika nusu finali za CAF Champions League, amefika hata finali ya CAF Champions League au Confederation. Mwalimu ambaye kama hajatoka bara la Afrika ametoka bara jingine, basi anapaswa kuwa huko alikotoka amepata mafanikio. Hicho cha kwanza. Mwalimu, ukiwa na mwalimu ambaye tayari ni mshindi, ni rahisi kwa yeye kuwa motivate wachezaji.
Kwa kujaribu Yanga hawaruhusiwi sasa kubet tena bas
No, yani kwenye issue ya kubeti mimi naona kwanza naamini watakuwa wamejifunza Kupitia kwa Romain Folz watakuwa wamejifunza kwamba tunatakiwa tuwe na mwalimu ambaye tayari ameprove kwa soka la Afrika.
kupitia kwa Romain Folz.
Nabi alikuwepo, alikuwa ameprove, lakini Saidi Ramovic alikuwa bado yeye hajaprove, na kwa kipindi kifupi ndio maana akaondoka zake. Lakini utagundua kwamba katika walimu ambao wamekaa muda mrefu Yanga katika hii misimu minne, Nabi alikuwa kasha prove kwenye soka la Afrika. Miguel Gamondi tayari alikuwa amefanya kazi Libya, amefanya kazi Afrika Kusini, lakini anakuja Hamdi Miloud ambaye naye tayari alikuwa kasha prove. Kwa hiyo ukiwa na makocha kama hao, mwalimu unakuwa mwalimu kwanza anakuwa ana kitu kizuri cha kuelekeza wachezaji ambacho wachezaji wanakuwa wanamuelewa, lakini anakuwa analijua vizuri soka la Afrika. Mwalimu tayari ana experience ya kupita kwenye hatua ngumu. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, wanatakiwa kutafuta mwalimu ambaye anaendana na aina ya wachezaji waliopo na playing style ambayo Yanga wameicheza hivi, ambao wamekuwa wakiicheza katika hii misimu minne.
kwa sasa,
Mwalimu ambaye wachezaji kumiliki mpira haitokuwa tabu kwa upande wao. Mwalimu ambaye kwamba tunakuwa na viungo wengi, tunatawala mchezo, tuna operate pembeni, nafasi zinatengenezwa. Mwalimu ambaye hatokuja moja kwa moja na direct football kama ambayo alikuwepo nayo Romain Folz, kwa sababu aina ya wachezaji waliopo Yanga ndio wachezaji ambao wako hivyo. Mwalimu Folz amekuja kubadilisha mfumo, jambo ambalo limekwenda kuwasumbua wachezaji. Timu inapata matokeo lakini inaonekana haichezi vizuri. Kwa hiyo vikubwa ni viwili: mwalimu ambaye anaendana na falsafa ambayo imekuwa ikitumika katika hii miaka minne, lakini mwalimu ambaye tayari kaprove kwenye soka la Afrika. Kama hajaprove kwenye soka la Afrika, anatoka kwenye bara jingine, basi huko alikotoka anatakiwa kuwa ameprove. Wanatakiwa kupata mwalimu ambaye ni mshindi. Haya mambo ya kujaribu kiukweli sioni kama yana nafasi kwa sasa hivi.
Sawa, Chisano. Yanga wamepitia misukosuko ya wachezaji kadhaa ambao hawakufanya vizuri ndani ya timu hiyo, na walifanikiwa kidogo kwenye eneo hilo la kuwaondoa kwa wakati, pengine hata wakibaki na madeni sio kesi, lakini uimara wa timu yao ulibakia pale pale. Lakini sasa kwenye eneo la kocha ndipo alipokuja kustuck baada ya kufika kwa Romain Folz. Sijui ni mazingira ama ni kitu gani ambacho kimemkataa, lakini watu wengi walisema mwanzo kwamba hamna kocha pale. Yapi yako ya kuzungumza baada ya kuona ingia toka za makocha since Nabi ambaye alidumu kwa muda kidogo, pengine ndio aliyedumu zaidi kati ya makocha hawa wote, akaja Gamondi, akaja Said Ramovic, naye hakukaa muda mrefu. Nafikiri yule ni mmoja ya watu wa kweli ambao duniani wanapaswa kuwepo. Lakini pia akaja Miloud Hamdi, akaja Romain Folz.
Mimi bwana, kwenye ingia toka makocha Yanga, mimi naweza nikatofautiana na watu wengi. Mimi nawalaumu wenyewe viongozi wa Yanga kwanza.
Okay.
Yes, kwa nini makocha hawadumu? Yes, ukiangalia Nabi sawa alipata dili nzuri akaondoka. Ukimwangalia kocha kama Ramovic alipata dili nzuri akaondoka.
Ila kwa Nabi nina kitu natamani kusema. Mimi bana ni muumini kwamba, na nafikiri ndicho ambacho walikifanya Nabi. Si tu deal nzuri, it's all about umefanya kitu.
The good dancer.
Anajua muda gani wa kuondoka.
Anajua muda gani wa kuondoka.
Alishaacha mafanikio, alishafikisha kwenye timu kwenye mafanikio. Hata Fadlu angebaki, kuna namna ingekuwa inamuumiza rekodi mwenyewe ambayo ameiweka. Sisi hatuna uvumilivu huo kama timu kama sijui Manchester United, sijui nani, hatuna uvumilivu huo. Hata hao Young Africans kwa Folz naona wamesubiri sana.
Wamesubiri.
Naona kwangu mimi kwa mechi zile mbili tu, unaona kama nani yule, ndio maana nimesema ni mkweli. Sio tu deal nzuri. Yule aliona kabisa hii timu hapa.
Said Ramovic.
Yes.
Kwanza ligi aliikataa.
Yaani mapema tu. Kuna watu kama kina Carlinhos walikuja hapa wakasema sio kweli.
Mimi kwangu nawalaumu viongozi wa klabu kwa sababu ya matukio haya makocha kuingia na kutoka. Mimi nakumbuka mara ya mwisho kabla ya kuja huyu kocha Romain Folz, kocha aliyepita hapo alikuwa yule Miloud Hamdi Mwalgeria Mfaransa. Yule was among of the best coaches Young Africans walikuwa naye tangu wameingia wakina Engineers. Ukiangalia uhalisia yule kocha alikuwa anawasikilizia, na siku moja aliulizwa swali kwamba vipi, mbona wewe na Yanga inakuwaje? Akasema mimi nawasikilizia bado viongozi. Kwa wakati huo anawasikilizia, lakini kaja ofa nyingine akatiki, kocha akaondoka. Mimi kwangu nilikuja siku moja nikasema Yanga walimfungia vioo. Alikama akaja akasema yule kocha akashapata ofa, lakini uhalisia ni kwamba Yanga inaonekana walikuwa washajiandaa, yule kocha anaondoka, wanataka kuleta kocha mwingine. Lakini kiuhalisia mimi najiuliza kwa nini makocha hawadumu. Huo ni ukweli ambao hata timu ifanye vizuri, kocha habaki, anaondoka. Kwangu mimi haya masuala ya kutafuta kocha yupi anafaa kwenye timu lazima yabaki kwa wataalamu. Yaani leo hii kama kuna kitu bora Yanga wamekifanya ni kuleta mkurugenzi wa ufundi kwenye timu, kwa sababu uwepo wake yule anaiona timu ilivyo, aina wachezaji waliopo, ndo ana uwezo wa kutoa mapendekezo kwa viongozi, hii timu inahitaji kocha wa namna gani. Sasa Yanga wakati inamuondoa Miloud Hamdi wanaachana naye, Yanga ilikuwa inamleta kocha mwingine pasina recommendation za kiufundi kutoka kwa mtu ambaye ni mtaalamu kweli, kama alivyo sasa hivi mkurugenzi wa ufundi wa Yanga. Haya masuala ya kuleta mtu kwa sababu mnamjua au mnajuana na mtu fulani kawaambia kocha fulani mzuri, haya ndo matokeo yake, mnaleta kocha ambaye haendani na mahitaji yenu. Young Africans kwa sasa kuhitaji kocha wa namna gani, wanatakiwa wapite kwenye mkurugenzi wa ufundi yule. Sasa hivi walivyomleta msimu ndo anatakiwa awaambie kwa wachezaji ninaowaona kwenye timu, tunatakiwa tupate kocha wa aina fulani, kwa sababu timu bado haijawa na identity, na hili ni tatizo ambalo tunalo Tanzania, timu zetu hazina identity. Kwa hiyo inapotokea hata kocha mpya anatafutwa, inakuwa ni changamoto kumpata kocha anayestahili kuendana na klabu. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, kwa timu kama Yanga kwa level iliyofika ya ukubwa wa kufanya vizuri, sasa hivi inatakiwa mtumie mkurugenzi wa ufundi kutoa mapendekezo nani anatakiwa aje kuwa kocha, na sio kwa maana ya jina, anatakiwa alete quality za masifa za mwalimu ambaye anatakiwa kuja kuifundisha Yanga kwa sasa, awe ni kocha wa aina gani kulingana na mkurugenzi wa ufundi alivyoona wachezaji wa Yanga walivyo.
Kwa sababu mimi siamini kama viongozi wa Yanga basi wanawajua makocha wanaofaa kuliko watu wenyewe wanaofanya kazi ya taaluma. Wao wanaweza wakapewa mapendekezo kisha wakakaa wakafanyia uchanganuzi, wakaangalia haya mapendekezo yaliyopo, je, huyu kocha kweli sasa hivi tunaweza kumpata? Kama inawezekana wanafanya hivyo, kama haiwezekani wanarudisha majibu kwa mkurugenzi wa ufundi, bwana kocha kwa sasa wa sifa hizi unazozisema wewe hatuwezi kumpata. Kitu ambacho Yanga wanakijua logically, wanahitaji kocha anayejua mpira wa Tanzania, anayejua mpira wa Afrika. Kwa sasa hivi kumleta Romain Folz, unajiuliza iliwezekanaje kwa kocha ambaye hana background yoyote ya mpira wa Afrika kwamba aliwahi kufanya vitu vikubwa. Yaani walipata wapi hiyo confidence ya kuleta mwalimu kama yule kwenye timu kubwa kama Yanga? Ukija kuangalia mwalimu kama yule anakuja kwenye uelekeo wetu wa Kitanzania, anakutana na viwanja kama Sokoine na aina ya mpira anaotaka yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima umlete mwalimu ambaye anayajua mazingira ya mpira wa huku Afrika Mashariki hususan Tanzania, lakini ana historia nzuri ya mpira wa Afrika. Sio lazima amechukua ubingwa wa Afrika, lakini at least tunamuona amemachua kwenye mpira wa Afrika. Sasa Romain Folz hata kwenye mpira wa Afrika bado unamuona yuko kwenye kujitafuta. Na mimi ndo maana nilishangazwa kuona inawezekanaje timu inamwamini mwalimu ambaye hana background kali, yani hajamachua kwenye mpira wa Kiafrika, alafu unataka kumkabidhi timu kama Yanga ambayo ndio inajitafuta kuja kuwa na uwakilishi mzuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi mimi nafikiri Young Africans, licha ya kwamba wana viongozi wengi ambao wanaujua mpira wa Afrika kwa kiasi chake, wamtumie mkurugenzi wa ufundi kutoa mapendekezo ya aina ya kocha anayetakiwa kuja kwenye timu kulingana na wachezaji anaowaona wako Yanga na atmosphere ya mpira wetu wa Tanzania na Afrika, alafu wao Young Africans wafanye kazi ya kumtafuta mwalimu sasa kulingana na mapendekezo waliopewa. Otherwise anaweza akaja hata mwalimu mwingine still akashindwa kuidevelop team kwa sababu tu amekuja mwalimu ambaye haendani na aina ya wachezaji waliopo na falsafa anayoiamini mwalimu. Na Young Africans hicho ndio kipindi ambacho mimi naamini wanapaswa kumtumia mkurugenzi wa ufundi sasa kuwatengenezea identity ya klabu, aina ya mpira wanaocheza. Hapa Nation amemtaja Nabi, alikuwa ni mwalimu anayeamini kwenye transitional plays, na ndio maana kipindi kile wachezaji kama kina Kisinda, kina Jesus Moloko walikuwa wanaonekana wachezaji wa maana sana wakati wa Nabi, kwa sababu alikuwa anaamini mpira wake unachezwa kwenye transition ili kufunga. Amekuja Gamondi, ni mwalimu aliamini kwenye kuposesi zaidi, na ndio maana mawinga kama kina Moloko hawakuwa na nafasi hivyo kwenye timu. Umekuja mwalimu mwingine Sidramovic, kaja na identity nyingine ya mpira. Kaja mwalimu Miloud Hamdi, identity yake at least ilikuwa inaenda kufanana na Miguel Gamondi, lakini hawakuwa wenye kufanana. Lakini amekuja mwalimu mwingine Romain Folz, kaja na kila kitu kipya, wachezaji wanaanza upya. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, ili kuisaidia klabu isiwe inapiga mark time, ni vyema wakawa wanafanya hizi tathmini kiufundi kwa ajili ya kuja kuleta watu wanaoweza kuwaletea matokeo kwa urahisi, lakini pia kuitengenezea klabu identity iwe na falsafa inayojulikana, ili hata leo hii mkurugenzi wa ufundi huyo asipokuwepo, mkurugenzi wa ufundi mwingine atakayekuja atakuwa anasema tunahitaji kocha atakayefundisha Yanga aje kuwa ni kocha mwenye kuendana na falsafa yetu, aina ya wachezaji. Hayo ni mambo ambayo mimi naamini siku moja anaweza akauletea mabadiliko mpira wa Tanzania.
Sawa, tumemaliza hivyo mjadala wa Yanga na makocha ambao wamepita, lakini nani ambaye anapaswa kufika ili kuendelea kuipa timu hiyo.